Akizungumza katika mkutano maalum uliowashirikisha mamlaka ya Mji Mkongwe pamoja na wadau wanaoishi katika mji huo, Dr. Mwinyi amesema ni vyema kuchukua juhudi ya hali ya juu ili kuweza kurejesha hadhi iliyokuwepo sambamba na kuhifadhi majengo mengine.
Kwa kweli tumepoteza nembo ya Zanzibar. Hii ni icon, Beti la Ajaib. Hatuwezi kunyamaza kimya. Lazima tuchukue kila aina ya juhudi kuhakikisha kwamba kwanza tunarudisha hali ya pale, lakini vile vile tunahifadhi majengo mengine ambayo nayo yako katika hali ambayo si nzuri. Tusipofanya hivyo, tutakuwa kila siku tunazima moto. Leo imeanguka hapa, kesho imeanguka pale. Lazima sasa wakati umefika wa kuutizama Mji Mkongwe kwa ujumla wake, wa kufanya vitendo, tuache tena kuzungumza peke yake.
Aidha, Dr. Mwinyi amesema kurejesha hadhi ya Mji Mkongwe ni vyema kuweko na mpango maalum wa uhifadhi wa Mji Mkongwe.
Kuanzia sasa tutaweka seriousness katika kuhifadhi. Lazima tuwe tuna bajeti ya serikali katika uhifadhi. Lazima tuhakikishe tuna wafanyakazi wenye taaluma katika Mji Mkongwe. Lazima tuhakikishe tuna mfuko maalum kama nilivyosema. Lakini vile vile swala la kuwa na Stone Town Day ni wazo zuri ambazo tunaweza
Nao wadau walioshiriki ambao ni wakazi wa Mji Mkongwe walikuwa na haya kusema.
Taasisi moja inamilikiwa na zaidi ya watu wane, lakini mkurugenzi wa mamlaka Mji Mkongwe mkali, hahusiki, hakamatiki, ana kiburi.
Sababu moja kubwa sana nyumba la Mji Mkongwe ile Beit la Ajaib limeanguka kwa sababu hawajahusishwa watu wengi kabisa.
Nyumba zile mara tatu kile kijengo na boromoka, mpaka mfalme akamwita Sheikh Awesu wa Chaka, akapiga kambi pale, zikasomwa dua. Go to history of Zanzibar, nendeni archive mkasome. Ndio nyumba ikasimama baada ya madua wa Sheikh akiongozwa na Sheikh Awesu.
Kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV, saa 1.